نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika Suratul Mujadala ambapo jana tulizungumza kuhusu maana ya neno lenyewe na matemko ambayo ya kurubiana na jina la sura yenyewe Al-Mujadala. Muhadhara wetu wa leo ni huo huo mjadala kwenye sura ambayo tumeilenga, mjadala kwa majibu mengine waliozungumza waheshimiwa wanavyoni kuhusu temko lenyewe la Al-Mujadala. Ijabatun ukhra, majibu mengine wanavyoni watuambia kuna almunadhara ambayo ni ibaratun an hiwarin baina shakhsain. Hii ni ibara ya kujadiliana watu wawili. Yuhawilu minhuma ithbata wijhata nadharihi bil adilla, hujaribu kila mmoja wa hao wawili kuthibitisha wijhatu nadhar, yani Ile nadharia yake na ufahamu wake kwenye masala, sasa akathibitisha bil adilla, kwa dalili. Wanavyoona sema wa maanan akhar, na maana nyingine, hiwarun baina tarafain, ni mjadala, hiwar kati ya pande mbili. Liyuthbita ahaduhum wijhata nadharihi lilakhar, ili athibitishe mmoja wao njia ya muono wake kumthibitishia mwingine. Min khilali aljidali tawili, kupitia mjadala ndefu. Wa afdalu ijabatin, na jawabu lililo bora, asema wanavyoni, ni kusema hiya hiwarun baina shakhsain, ni mjadala kati ya watu wawili au fariqaini, ama makundi mawili. Yas'a kullu minhuma, akawa huenda kila kati ya hao wawili au makundi mawili, ila i'la'i wijhati nadharihi, kusimamisha ile njia ya muono wake, haula maudhu'in muayyanin, kulingamana na maudhui muayyan, maudhui yalobainishwa, maudhui kadhaa. Wadifau anha, na awe anajitetea bishatta alwasaili alilmiya, kwa njia zote za kielimu, walmantiqiya, pia kutumia njia za kimantiki, wastikhdamu aladillati walbarahin, na kutumia dalili na burhani, ala tanawuiha, kwa sampuli zake zote, muhawilan, akijaribu, tafnida ra'yi tarafi al-akhar, kuangamiza na kuzishinda rai za upande mwingine, wa bayanu lhujaji da'iya, na kubainisha huja zenye kupelekea, lilmuhafadhati alaiha, kuhifadhi juu ya hizo dalili, au adami kubuliha, au kuwata kukubali kwake. Kwa hivyo yote hayo yanaingiana na njia ya mjadala iliyoko na kuchomoka kwenye Suratul Mujadala. Kwa hivyo mimi muono wangu ni kwa kuwa mjadala ni moja kati ya manhaju ahli sunna wal jamaa, na nakataa kwamba kujadiliana eti si manhaju ahli sunna wal jamaa kama wanaodai wengine kwa jina la usalafia. Kujadiliana katika manhaju ahli sunna wal jamaa. Hadhihi almustalahat laha alaqatun wathiqa, wanavyona wasema mustalahati hizi ambazo wanavyona wamezungumza toka jana zina mafungamano ya nguvu, bilhiwari, mafungamano na mjadala. Na hiyo hiwari, angalia kisha akakwambia nini, kwa sababu jana nilisema ni matamko ambao yakabiliana na yanaingiliana. Wa hiya aljadalu walmunadharatu, unaona, nao ni aljadalu walmunadharatu, lianna hunaka tadakhulan kabira, wanavyoona sema kwa sababu pana maingiliano makubwa sana fi mustawa dilala, katika kiwango cha kutolea dalili, katika mustawa wa kutolea dalili, baina hadhihi almustalahati thalatha, kati ya mustalahati tatu hizi, aljadalu, almunadharatu, alhiwar. Kwa hivyo yana maingiliano makubwa sana kwa mujibu wanavyoona. Kisha wakatuambia almuhawaratu, almujawabatu, na ambacho hicho kilima cha almujawabatu ni katika silsila iliyotolewa ya kukabiliana na almujadala kwenye vilma 24 tulizozitaja jana. Kisha wakasema watahawuru, atajawubu ni hapo hapo, walmutahawiruna, mutahawiruna wenye kujadiliana, wenye kufanyiana hiwar. Qad yarji'u ahaduhum ila ra'yi al-akhar, huenda karudi mmoja wao kwenda kwenye rai mwingine.
Au qaulihi, ama kauli yake, au fikrihi, ama fikra yake, raghbatan fil usuli ila sawabi wal haqiqa, kwa ajili ya kuwa na pupa na raghba akufika kwenye usawa na uhakika. Sasa jamani, ikiwa uwazi wa maneno ya wanavyoni ni haya nao watafsiria, ni wazi ya kwamba kupitia kwa mjadala huregesha mambo kwenye usawa. Bora mjadala uwe ni billati hiya ahsan, kama vile tulivyozungumza kwenye kikao chetu cha jana, na kuwa kitu kinachoitwa mjadala kwa mujibu wa haya maneno ni mtu kwenye kujadili jambo iwe raghaba yake ni kufika kwenye usawa na uhakika. Sikujadili lengo lako kufikia kwenye nguvu za mkao na porojo nyingi zisizokuwa na misingi. Kujadili nkujadili mtu lengo liwe ni usawa na kupitia kwenye uhakika. Na ikiwa kujadili ni lengo kupitia kwenye usawa na uhakika, ni kwa kuwa zikifanyiwa tafnidi huja zako na zikisimama huja za misingi zenye mwelekeo ya mitimbuko ya Qur'ani tukufu na hadithi, basi simama kwenye lengo la sawa, ushike msimamo wa sawa, masala yawe mkishi, ushike kwenye msimamo wa sawa. Na kwenye hili sisemi wala sijasema ya kuwa rai hazipambani kwenye kugongana. Rai hupambana kwenye kugongana, na toka Mungu auumbe ulimwengu khilafu ilianza hapo na kugongana kulianza hapo. Na nchi yoyote hapa aseme ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa kugongana, lakini matimbuko ya kugongana mtoka Mungu auanze ulimwengu. Hebu niambie, wapi tutaata kugongana sisi ikiwa wanadamu? Suala ni kwamba tukigongana tufanyeje? Na baada ya kugongana isiwe ni migongano baada zake Kampala niliposema jana, zikabaki chuki na kubaki fitina kama wakati tulionao. Fitina kwa wasomi, fitina kwa wasiokuwa wasomi, fitina kwa maimamu, fitina kwa maamuma, fitina kwa viongozi, fitina kwa raia, fitina kwa marafiki, fitina kwa majirani, fitina kwa ndugu, fitina kwa mababa, fitina kwa kina mama, fitina kwa vinyanya na vizere, fitina kwa ahlu sunna wal jamaa. Tumeepukana sisi na kitu kinachoitwa mgongano? Kila pahala fitina, mgongano, ambao matarajio twana matarajio pengine wana mwelekeo wa sawa, hao ambao ni as-salafia tayari ndani yake pana fitina kuru sana. Hao ambao ni ahlu sunna wal jamaa tayari ndani yake fitna kubwa sana na uhasidi mkubwa sana kati ya wao kwa wao. Wapi tufaulu? Kwa hivyo mtu hawezi kunambia kwenye jitihadi yangu ya kwamba tutaweza kuepukana na kugongana. Ama kuhusu kukhtalifiana, Mungu katika Qurani mwenyewe kasema wala yazaluna mukhtalifin, na hawatoacha kuwa wenye kukhtalifiana. Na kwa hilo wameumbwa, kwa sababu rai yako si rai yangu, wala rai yangu si rai yako. Rai takikanao ni rai ya sawa ya kuchangulizwa Qur'ani na hadithi kuliko neno la yoyote. Sasa kwenye wijhatu nadhari yangu, kwenye muono wangu, mimi naweza kuona mwezi wa popote. Kwenye wijhatu nadhari yako waweza kuona mwezi wa mwezi ni wa kwako. Sasa nkupambana wijhatu nadhari hizi kwa matimbuko ya dalili. Dalili zikiwa nzito kwa upande wowote, upande wa uzito wa dalili ndio upande wa kupigwa makamama na kutegemea. Si mikao, si fujo kila Ramadhani. Kaona kuona mashekhe taabani, maamuma taabani, kishindo kivembe nji, Mombasa uchechemeka hatia nini, hatia kesho kutwa Ramadhani. Kwenye masala ambayo ya upuzi Na yasiyokuwa na ya maana waitakidi na kuamini. Na hapo ndipo ambapo tutaki kuambiana ukweli sisi. Lakini ni hayo kama ambavyo tumeagana, kama ni utukivu, hakuna kupendwa na wote wala hakuna kutukiwa na wote. Hii ndiyo fikhi. Namna utakavyotukiwa utapata wenye kukupenda, na namna utakavyopendwa utapata wenye kutukiwa. Hakusalimika Mtume. Ha? Hakusalimika Mtume sallallahu alaihi wasallam na jitihada zote alizozifanya. Atasalimika Sheikh Isa au atasalimika Bahero mbele ya Mtume? Kwa hivyo kwa nini tuwe na kujikera, tuwe hatupati usingizi? Tulaleni kama wanavolala wenye kero, na sisi wenye kukerwa tulaleni tupate usingizi. Bora tu lete maneno kwa msingi, tumalizane kwa amani, hakuna wasiwasi wote. Lakini porojo kwenye jambo la dini na huna dalili ya jambo lolote, hapana, hatukubaliani. Sasa ikiwa hapo itakuwa msingi kukosana, alikosana Mtume sallallahu alaihi wasallam na watu wake. Hata mimi kikosana na watu wangu hata sina wasiwasi wote. Lakini jamani, misingi yetu iwe misingi ya sawa, na lengo letu sisi tutake ni usawa, tusiwe tu ni mikao. Jana nilipiga mifano mingi na leo kifuatilia mifano. Si Ramadhani itaisha, ndivyo sivyo? Itaisha Ramadhani ama tutaisha sisi kabla ya kuisha Ramadhani? Ramadhani itakuisha ama tutaisha sisi kabla ya Ramadhani? Suala langu liko kwenye tukiisha sisi haya kadhaa ya Mungu na kadari yake. Ikisha Ramadhani na sisi bado tuko tukaishuhudia Ramadhani kuisha, tutarudi kwenye kujirekebisha kwa kujipanga kwa Ramadhani nyingine. Watu wajue tarehe zao za Kiislamu, watu wasawazishe, leo mwezi umeandama ama kuandama, leo ni tarehe ngapi? Uliandama jana, uliandama juzi, tutafanya hivyo? Kama hatufanyi hivyo, tushone hizi ndimi, tunyamazeni. Sifanye hodari wa kutaka kujadiliana na wanavyoni. Kwa hivyo hutaki usawa, fanya linalokudhihirikia, lakini iko siku inaitwa siku ya hisabu. Tumefahamiana sana. Lakini kama tuna misimamo ya kidini, tarehe Waislamu mbwa kushika siku zote. Kwa nini tarehe Waislamu ndio kushika siku zote? Tarehe Waislamu waishike siku zote ili wewe mume ujue siku za mke wako hungia ada lini, usije ukajivurumiza na uko kwenye ada. Mama akikwambia baba we, akusachuke nini, mimi niko kwenye ada. La haula wala quwwata illa billah, shika tarehe. La haula wala quwwata illa billah, shika tarehe, shika tarehe siku zote ili ujue utwahara wa mke wako utakuwa siku ngapi, au sivyo? Ada siku ngapi, ana mabadiliko gani kwenye tarehe zake na kwenye ada zake na tarehe gani? Ati tutoi pumzi hatia kugogopa lawama za watu abadan. Hata tulaumiwa na Mungu jamani, hata tulaumiwa. Mungu akitulaumu mpala pa kwa sababu dini yake, au sivyo jamaa? Lakini achi wanadamu wachulaumu fi dunia wala akhira, wanatulaumu kwa sababu ukweli ni huu, na Mungu uwafikie uwe ni ukweli kweli, na tumepata mabadiliko ya ada ambao Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi alayhi asema ada za wanawake mbahari haina kikomo. Suala iko kwenye umensoma nkeo kwenye mabadiliko ada zake. Kama hujasoma skut kuhusu mambo ya mwezi, nyamaza. Wewe hujajua kwamba kwa mke wangu mimi hutukua siku 3 kwenye ada zake, akitwahirika hutwahirika, akipacha hutwahirika akichukua siku 15 ama siku 19, mara hubadilika hivi madhali. Una mkondo, wanawake wanaumia kweli kweli katika masala ya nini? Masala ya ada. Na zote hizo zataka hisabu. Zote hizo zenda kwa nini? Kwa hisabu. Na hisabu hatupingani kwamba hisabu ni tarehe. Sasa mbona tarehe yako ni Ramadhani tu mpaka Ramadhani? Kwa nini isiwe tarehe yako siku zote? Kwa sababu mambo ya kukupa wewe dira ya ibada zako nyingi hufuata tarehe. Maana mwanamke akiingia katika ada kukachikiwa ibada, ndivyo sivyo? Yafungamana na ibada.
Akitwahirika kwenye ada zake ndio aruhusika kufanya nini? Nshati ushike tarehe. Mwanamke amejifungua, umepata mtoto, una furaha hata hakika huntindi, una furaha tu kwamba kuwa amezaa, lakini ukavu kwenye hakika, au sivyo? Hawatindi hakika watu shekhe, hata watindi hakika, wachupokea hakika ikiwa imetindwa hakika. Mtu atakuja kukwambia mwanamvule, mwanamvule, ushantindia, mbona uniuliza mbwako mwanao, mbona uniuliza? Ngoja uzae wako. Manake huko kunaambia kwamba kwa mbona huyatinda nini ili ntinde. Nenda kwambia hivi sinisahau, sikusahau, shatimi kitinda na wewe utinde, ukipokea kwangu nami kesho mfanyeje? Lakini ndugu zanguni, hakika siku ya ngapi? Waislamu tuweni pamoja. Wakati mwingine ni hao mimi mara huwa sikueleweka. Hakika siku ngapi? Ama hamuizi sababu? Kama hamujui hakika siku ngapi, kisha ngapi, kisha ngapi, na mwezi nyamazeni hivyo hivyo. Hapa nkitorobe tu, sawa tu, wazi wazi tu. Hakika siku ya saba, ndivyo sivyo? Tumezaa. Au sivyo? Kama hukupata siku ya saba, 14. Kama hukupata siku ya 14, 21. Kama hukupata siku ya 21, Mungu akujaliepo, atakapokujalia. Sisi tulikuwa zamani, na ndivyo ilivyo, ndiko kusoma ndugu zanguni katika imani. Sisi tulikuwa msimamo wetu ikipita siku ya 21 sisi huona hakika ndio ishanasihika, au sivyo sabri? Lakini kumbe msimamo mkali ya wanavyoni ya kwamba hakika mlango wake umefunguliwa. Hukupata siku ya 21 ambazo ndizo target, na hasani siku ya saba, popote Mungu atakapokupa uwezo kwenye maisha yako utafanyia mwanao nane, hakika hata kuwa amekuwa balagha minal kibari itiya, hata kwa mwanao amekuwa kizere, humwambia tu hey, leo ndo hakika yako baba au babu, naye akwambia sawa mwanangu, naye tayari ni mjukuu, alesi kadhalika. Lakini Waislamu watukufu, hilo la kunambia 21 14 7 14 21 zitapingana na wewe kuandama tarehe, zitapingana. Ili ujue saba lini ya mwanangu, si utaimaki tarehe alozaliwa mwanao. Amezaliwa tarehe kadhaa, kesho itakuwa mpili kwenye kuzaliwa tatu, basi mimi hakika mwanangu itakuwa tarehe 14 mwezi wa saba au kadhaa au kadhaa, au si? Kwa hivyo hatujaepukana vile vile sisi kijitihada na kuandama tarehe. Tarehe ikihalifu mwandamo, halifu tarehe ushike mwandamo, kwani mwandamo ndio unakupa dira halisi ya hisabu zako. Ili mwanamke akimaliza eda lake la kuzaa, au sivyo, eda lake la kuzaa, ujue 40 yake ni lini. Usije ukampiga dafarau kabla 40 na bado uko katika nifasi. Tumefahamiana? Na hayo si mageni ndugu zanguni katika imani, wala musione, ni katika faida tu za vikao vya Ramadhani, na hakuna ambalo halikuwa na jaribio kwenye ulimwengu huu, bali hata Kenya hii. Kenya hii kila jaribio liko. Ikiwa jaribio la kuingiliwa wanaume liko, kuna na jaribio limefanywa pia wanawake wenye ada pia wamefanyaje? Kuingiliwa. Kuingiliwa makubwa mengine hata kushinda hayo. Sasa ili ujue hisabu, hutaweza kumpiga dafarau mke wako uko kwenye ada, hutaweza kumpiga dafarau mke wako uko katika damu ya nifasi. Zote hizo zenda kwa dira ya nini? Zenda kwa dira ya hisabu. Sasa yote hao nimetoka ya kwamba jamani, ikitoka Ramadhani andameni hisabu, andameni tarehe, tazameni mwezi, muangalie sasa mfungo mosi, mfungo pili, kuendelea mfungo tatu, hija lini, Arafa lini, hivyo Hata ukifa mwanao akwambie babangu alikufa tarehe kadhaa, uandamwe kwa tarehe hata kwenye kufa kwako, kama tumeandama tarehe kwenye kuzaliwa kwetu.
Kwa hivyo jamani, kugongana kutaendelea, lakini lengo la mjadala na kugongana kwetu tuangalie as-sawab wal haqiqa, usawa uko wapi na uhakika uko wapi. Lakini kama nkukosa, makosa yako. Waislamu watukufu, ikiwa alhiwaru kwa maana kurudi, ina maana mtu aweza kurudi kwenye kuiata rai yake akashika rai ya mtu mwingine. Na aimatul arbaa wote hakuna lokuwa na ijtihadi ya at-ta'assubu al-madhhabi ama at-ta'assubu bir-ra'yi al-muayyani au at-ta'assubu bil-madhahib al-muayyani min al-madhahib al-arba'a. Hamna. Mungu awarehemu wote, jitihada yao nkuwalengesha watu kwenye usawa wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo wakaweza kutoa nakala zao chungu mzima, kila mmoja mwisho kusema hadithi kisihi ndiyo madhehebu yangu. Maana yake ni nini? Maana ni kwa kuwa afuatwe Mtume, na mtu asitegemee tu kufuata rai. Rai yako ikiwa imeyeyuka kwa dalili za rai ya mtu mwingine, hata rai yako shika rai ya mtu mwingine penye dalili. Huu ndio msimamo. Na Mwenyezi Mungu katika tamko hili amelinasa kwenye 14 al-Inshiqaq, innahu dhanna allan yahur. Aliposema innahu dhanna allan yahur, e lan yarji'a mab'uthan yawm al-qiyama, kwamba hatorudi kuwa mwenye kufufuliwa siku ya Kiyama. Kwa kuwa hiwari imeleta maana ya kwamba kuwatarai kurudi kwenye rai ya mwenzako. Kisha kuna munakasha, almunakasha. Almunakasha wanavyoni wanasema tatamayazu bitabiri an arai mutadada, pia hiyo yaingiliana na kukabiliana kwenye tuliotoka nyuma, kwa sababu sema hupambanuka kwa taabiri. Taabiri nkueleza kwa rai zinazogongana kuwa kinyume nyume. Ukisema darat mujadalatun baina ansari al-aqadi wa baina ansari Ahmad Shauqi mujadalatan hizbiyan, ilizunguka kwa maana ilipita mjadala, huyu anaona hivi, huyu uko kinyume na anavyoona huyu, mafhum? Na mujadala wa Ahmad Shauqi na huyu kasema ni mujadalatun hizbiyan, mujadala wa kikundi, wa kimakundi. Yani mtu hujadili pia akawa hulijadili ya kundi lake ili kundi liwe na nguvu. Lakini hapa sisi lengo letu ni mjadala unaopita kwenye dini, na akipenda Mwenyezi Mungu utafuatia muhadhara mifano ya mijadala aliyojadili Mtume, maswahaba zake na wema waliotutangulia. Tukipata kwamba picha hii tunao, Mtume kajadiliana, sahabatu Rasulillah, salafuna saleh, moja kwa moja mimi nitakuwa sina wasiwasi kwamba kwa kujadiliana mmoja kati ya manhaji ya ahli sunna wal jamaa. Tayeb. Kisha hapa kwenye almunakasha, sikia wanavyona wanasema lam yatim tahdidu ma'nan khas bil munakasha, haikutimia kuhadidi kuweka mpaka maana haswa ya almunakasha min khilali murajaati aladabi walkutubi tarbawiya, katikati mwa kurudia vitabu vya adabu vya kilugha na vitabu vya kimalezi. Asema sikupata maana ambayo ni maana yalosimama moja kwa moja ya munakasha, isipokuwa tu kwenye jitihada ya mabingwa ya walobobea kwenye lugha. Walisema ukisema naqasha shay'a wastakhrajahu au almunaqasha itakuwa ni alistiqsau. Ama unaweza kusema naqashtu almas'ala, wakasimama kwenye idha bahastuha, nimenakishi mas'ala, nimeyanakishi mas'ala wakati unapofanya research zako na kuyatafuta yale mas'ala. Ataallah anaarifisha tariqat almunakasha kusema ala annaha hiwarun shafawiyun baina almuallimi wattalaba. Umeona, huyu Atallah asema almunakashatu juu ya kuwa haina tahdid khas kwenye vitabu vya adabu na vitabu vya tarbawi, asema analeta istilahi ya kuwa ni hiwarun shafawiyun, hiwarun kujadiliana kwa mdomo, Kuna kujadiliana shafawi, mwalimu akauliza, wanafunzi wakafanyeje? Wakajibisha.
Tena akasema baina almuallimi watalabati, kati ya mwalimu na wanafunzi. Yadhharu fiha ad-dawru al-ijabi al-wadih, ama yudhhiru fiha, hudhihirisha katika huu mjadala dauria ijabi iliyo wazi kati ya wanafunzi. Maana mwalimu hataka kutesti wanafunzi shafawia, nilichokieleza mumekifahamu. Kama hivi sasa nadarisisha, naweza kuzusha swala kwenye niliyoyanena, tukawa watu wanakishiana ili kuwatazama akili zimenasa kwenye masala ama hazikunasa. Hapa Atullah akasema huo ni munakasha walati tatimu bi surati tabiia, na ambao hutimia kwa sura za kitabia, ghairi mukhtalifa, isokhtalifiana. Na hii munakasha ni tahta ishrafi almuallim, chini ya uongozi wa mwalimu, wa tandhimihi, na kule kupanga kwake, bihadafi tahqiqi ghayatin, kwa lengo la kuhakikisha malengo aliyoyalenga kwenye kusomesha kwake, wa ahdafi muayyana, na malengo ambao ni ya kuwabainisha wanafunzi waelewe. La yumkinu an tatahaqaqa, malengo hayo hayamkiniki kuhakikika illa bimusharakati talaba, isipokuwa yeye mwalimu kushirikiana na nani? Ndio akaita hiyo ni almunakasha. Na An-Najdi wa akharun waliona msimamo wao kwenye mustalahi hii, asema nadhara an-Najdi wa akharun, waliangalia ila tariqati almunakasha, kwenye njia hii ya munakasha, ala annaha kullu munadhimin, ni kila aliyepanga, kila mtu aliyopanga jambo, lakini kule kupanga akasema yasbiquhu takhtit, ikawa inatanguliwa na takhtiti zake. Wewe ukipanga jambo umezifanyia takhtit. Umeona? Mara nyingi hata tukienda katika masemina, wenye kutusomesha huwa wakitufanyia takhtiti ya mambo. Takhtiti ya mambo ni mpango wa mambo, sivyo? Sisi Waislamu twataka alif b t th mpaka jim. Sasa haya tunayoyataka matano, tunapangia takhtiti. Tunaanza hapa, tukitoka hapa tushike hapa, tukiata hapa tunyakwe hapa. Hizi ndizo zinaitwa takhtiti katika mambo, mipangilio katika mambo. Tumefahamiana? Hata katika kuzungumza, hii mihadhara nimeifanyia takhtiti. Ndipo jana kazungumza vile nilivyozungumza na leo nazungumza hivi, isipokuwa naozanisha mambo tu, kwa sababu mada ya lenga Suratul Mujadala. Kwa hivyo hakuna ambalo halitaki takhtiti. Ukimwona mtu huenda tu hana takhtiti, huo ni mtu ambaye hana lengo. Na mtu ambaye hana lengo basi yeye na mbon sawa sawa. Manake uko tu katika dunia, au sivyo? Uko katika dunia, hana mipangilio. Na mwanadamu katika dunia ni wa mipangilio, kwa sababu ameletwa kwa mpango, na mipango lazima uipange. Tayib. Sasa hapa An-Najdi wa akharun waona tariqatul munakasha ni kila mwenye kupanga ambao kumechanguliwa na takhtiti zake. Kwa hivyo itakuwa hii inaitwa tariqatun mutazaida, hii ni njia iliyozidika, kwa sababu mpango wangu mimi ni kuoa. Mai jamaa, mpango wangu ni kuoa. Sasa kadhia jamani ni kuoa. Kadhia hii ya kuoa haitaka takhtiti. Sasa takhtit kuoa kwa taka mahari, kuoa kwa taka nyumba. Nyumba mwanamke pengine atakuwa hataki ya kukodisha, ataka kiji self. Kuoa nikaha. Nikaha itafanya msikitini. Msikitini venye msikiti wenyewe hukwambia hatutaki ahsantum. Hatutaki nikaha nini? Ya ahsantum. Au sivyo? Sasa umeona hizo takhtiti zote ni lazima uzipange. Lazima ujue watu wa ahsantum tawanyamazisha kivipi? Kuwanyamazisha nkumpanga master of ceremony pale. Ukipanga ile barnamiji uambie kwamba baada ya aqdi nikah basi ujue jamani na waombeni. Hiyo hata kama ukisema na hata kama hukusema na waombeni, maadamu tuko kwenye nikah hachutoki bwana harusi. Lakini ile kusema kwamba na waombeni, msitoke pana na tabaruku, kila mtu taketi ule wana wechu uchwambia nkheto wa suna. Taketi nkheto wa suna kwa sababu suna yaja, sio? Au sivyo? Sasa kama upanga takhtiti hapo utapata hata hiyo halua.
Sasa katika takhtiti mimi nazidisha kitu kimoja, ili tuwe na hadhari kwa wale ambao hawakuoa, hawajaoa. Kwenye takhtiti zako panga takhtiti ya halua kuwekwa kwenye vifuko. Maana vile ulivyokachakacha kila mmoja atapata saizi moja, atakuwa la dhulma liyom, hakuna dhuluma siku hiyo. Lakini kwenye takhtiti zako ukisema taleta sinia, tadhulumu wengine. Maanake kuna watu international kwa kukata halua. Kuna watu maudari kukata halua. Simaku mwanafunzi, sinia moja ikipita kwa moja pili, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tumefahamiana? Sasa yote hayo Waislamu watukufu, tumeona kwamba hizi ni takhtiti, na ukifanya takhtiti utafikia kwenye malengo. Kwa hivyo utakuta almunadharatu almunakasha tashtariku ma alhiwar, hushirikiana matemko haya kwenye temko la alhiwar fil maana lughawi, katika maana ya kilugha. Amma fil maana alistilahi, ama kwenye maana ya kisheria, fahunaka furuqun bainahuma, pana tofauti kati yao. Tumefahamiana yote hayo. Tutaka hii sura imeitwa Suratul Mujadala. Ni mjadala gani uliopatikana? Tutaona na zaidi ya mjadala huo akipenda Mwenyezi Mungu, ili tujue faida ya mijadala na kwa nini sura hii kuitwa hivyo. Kwenye makabiliano na almujadala kuna kitu kinaitwa almukhasama. Katika vilma 14 cha almujadala kiwe cha 15. Almukhasamatu wanavyoni wanatuambia min alkhilafi, pia hii hutokamana na khilafu, na khilafu hii inayotokea kwa temko la almukhasama, Waislamu wenzangu, ni husulul khusumati baina nnasi ala ayi amrin kana, ni kupatikana husuma kati ya watu kwa jambo lolote litakalokuwa. Mafhumu? Hata nikitumia lugha kupatikana husuma hufahamika, eh? Kwa sababu uswahili wetu wakati mwingine matemko huenda kukurubiana na lahaja ya nini na taabiri ya nini. Mtanrekebisha wazee, hatusemi ya kwamba fulani amealikwa harusi na fulani, lakini situma kuwa watakwenda Mzee Abdurrahman kwa sababu wana husuma. Hutumia hivyo, yatumika hivyo, eh? Na ukisema kwamba huenda haendi harusini kwa sababu wana husuma, kwa hivyo itakuwa ina maana gani? Kiwewe Kiswahili hu amenambia wana husuma, hu haendi harusini kwa kuwa wana uchesi, au si? Sasa ina maana hapa ni mjadala, moto wake hatimaye ni uchesi, ikaitwa ni al-khusum ala ay amrin kana, sawaan fil amwali, sawa katika mali. Haangali kwaweza kujadiliana katika hata mali na kukapatikana husuma, hujadiliana katika mali hata viri, au sivyo? Kwa hizi pia hujadiliana katika mali, wakenda wakapura pahala, mara sasa kukauka mjadala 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 mjadala, husuma husuma husuma, ngumi. Na kama haikupatikana ngumi kwenye husuma ya viri kwenye mali, mwenye chuma ni ule atakaye kuchangulia. Mara utasikia kwamba kwa amelazwa nini, ilikuwa nkugawiana tu. Kugawiana nini Arabu? Ilikuwa kumevundwa nyumba fulani. Yani huzungumza kama ambao kwamba kwa kazi tu imefanywa, haina wasiwasi wote. Kwa hivyo pia husuma hupatikana katika mali. Na hapo nimewataja tu vidhi kwa sababu pia nao hawafai kuwatwa nyuma, kwa sababu vidhi navo si haba. Tumefanyana sana, lakini uchesi katika mali ndicho kilele cha mambo. Huchetwa nno katika mali, tofauti kubwa imetamana katika mali. Hii inaitwa almukhasama. Kisha akasema fil amwal au al ahwali shakhsiyya, ama hupatikana husuma katika hali za kishakhsi, mtu shakhsia yenyewe, mtu kwa mtu, yakatokea mambo ikawa ni mjadala ambao huitwa ni almukhasama, manake kuna husuma kati ya kuvutana kwao. Au alqadaya aljinaiya, ama huja kapatikana mukhasama katika kesi za jinai. Mfahamiana? Jinaia, mtu aweza kukosea, na hata katika vitabu vyetu pana vitabu vinavyoitwa hata tashri'ul jinai, ili kuangalia tu Mambo ya visasi, mambo ya hududi, mambo ya nini, yote hayo hungia wakati mwingine uchesi, au haingii uchesi jamu. Umeuliwa mtu wako mfano, na pana mahakama ya kisheria, hutaki kusamehe, uchesi ni lazima upatikane, kwa sababu lazima nitaenda mbio kufa kupona, nihakikishe kwamba aloua ameuliwa au sivyo. Hii ni qadhaya aljinai ambao husuma pia hupatikana. Wa hadha amrun tabi'i, na hili ni jambo la kitabia jamani. Umeona mambo yakiandamwa alivyo, haonekani kwamba kwa makubwa, maana ikuru kikwetu ni la mjadala husuma, hatimaye ngumi pia sigeni nini. Wewe mwanadamu, mimi mwanadamu, wewe una fikra, mimi nina fikra. Fikra zimekuja kugongana kwa kutolewana, ikapatikana husuma, kukakosekana taduruki, hatimaye kama vita. Lakini sio mjadala ukusudi wao tulolenga katika Suratul Mujadala. Hii faida tu kwa kuwa sisi wanadamu, na hili ni jambo la kitabia, lazima litatupitia hapa msikitini. Ndugu zangu katika imani, waniungao wanipingao, yuko mtu ambaye hayachecha na mwenzake? Tafadhali, na sisi tumefunga. Nchwave nkweli anyoshe mkono hapa nijue kaihon katika mawali na mimi nende kasome uwali kwake. Anaambie mimi ustadhi, kutoka kuinuka kwangu sijachecha na yoyote. Tafadhali. Kwa hivyo ina maana hamna, au sio? Kila mmoja amechecha na mwenzake, kila mmoja ametofautiana na mwenzake, bali hata mwenzake kuna valochecha na vinyavo na vishevo, na hiko ni kiwango kikubwa sana, na haitakiwi mtu afike hapo, mtu kuchecha na mamake, kuchecha na nani, lakini pia ni maadamu tuko duniani. Tayeb. Kwa hivyo tumekubaliana kwa itifaki moja leo ya kwamba hakuna ambaye hayachecha na haliwezekani, kwa sababu ulimwengu ulipoumbwa, walimwengu ulipoletwa, mtihani wa kwanza ulikuja kati ya kugongana rai. Zilipogongana rai ikatokea uhasidi, uhasidi ukapelekea kifo cha kudhulumu, ikawa wa kwanza alodhulumiwa ni mtoto wa Adamu kwenye ulimwengu wa kwanza. Liko la kuepukana na kugongana, lipi tufanye baada ya kugongana? Na hatuko kwenye mjadala utakiwao, tuko kwenye faida za yanaoana na mjadala kwenye swala lenyewe. Kisha asema wa hadha amrun tabi'i, hili ni jambo la kitabia, wa mutawaqqa'u, na ni jambo ambalo la chelea kutokea, yani ni jambo mutawakka, litatokea. Lijtimai nnasi ba'dihim bi ba'd, ili watu wapate kujikusanya baadhi yao kwa baadhi. Ona usomi jamani ulivyo, ona vitabu vilivyo shekh, ili watu washikane baadhi yao kwa baadhi. Nani hata mimi, nani hata wewe, na msomi wote ndugu zangu katika imani, ambaye yuwaona pana tangamano laweza kupatikana kupitia kwa kuchecha. Lipi tangamano? Kwa sababu lile la kuchecha halitadumu, hatimaye mutapachanishwa. Na valopachana kwa kuchecha situmai kuwatachecha tena. Hebu pima, japo wote hiyo na nyingine ndaki maskani maskani, lakini wasemaje? Muloshikana mashati mpaka mkapigana. Tena kupigana kwa uzuri kile kikwetu, manake kupigana kihuku ni kule kupigana ngumi ya kwanza, ngumi ya pili, mtu ameingia kati, mumeamulizwa, huko hakuichi kupigana. Manake kesho mtapigana tena, mchondo mtapigana tena. Kupigana ni kupigana kule ambako simwachezeana siku zote. Baba wa huyu na baba huyu hawana tadaruki, wataka kuchuchichanisha sisi wazee. Mwanangu ndo zamani kikwetu wa kwetu fanye, na ule nasema mwanangu nawe ndo, mimi na huyu tumeshikana toka kubalighi kwetu, hatujachecha. Nyinyi mwataka kuchuchichanisha, si vachuvavuli nyinyi ndoni. Baba wa huyu akasimama hapa, baba huyu akasimama hapa. Haya, twende, anza. Usipoanza mimi baba kama amekwambia anza, sitata kuangalia vita mechi mbili za kuangalia shindi nani. Ukichelewa mimi baba atakuwasha wewe kwanza. Una adabu. Uchelewesha. Sasa ushawashwa kinyunguru. Tafanya na usitoe kumpiga. Basi mutachandikana, mutachandikana hata kama kupotea fahamu. Mababa amefunga swala tu. Asante.
Asante bachuuli, asante, ndio twende twende. Hatimaye kila mmoja ameregea, sasa atashikwa. Haya, peaneni mikono. Wakipeana mikono ila yaumil qiyama, hawa watu shekhe watashikana, ni mashujaa hao maumau. Lakini achi leo chwiri ndaamulizwa chwiri, ha ha jamaa, hawa tachutiriri siku zote, au sivyo? Sasa utaona hawa walocheta kisha wakapachanishwa, kupachana kwao na kushikamana kwao huwa kukubwa mno. Tayeb. Sasa hapa asema hili latarajiwa litokee kwa sababu wa kushikamana watu baadhi yao kwa baadhi, wa taamulihim fima bainahum, na kuamiliana kwao kati yao, bibai'in, kwa bei, wa shara, kununua na kuuza, na nikah wa ghairi dhalika, na asiyekuwa haya. Sasa katika bei, katika kununua, katika kuuza, katika ndoa, wakati mwingine hutokea uchesi jamani, au sivyo? Kuna kutokea uchesi mpaka mwenye kuoa akisha kumaliza kuoa humshukuru Mungu tu yeye kila siku, alhamdulillah. Hapa nilikuwa sipapati mimi, hapa nilikuwa sipapati mimi. Maana nini? Yeye kabla hajakubaliwa ilikuwa mikutano zaidi ya 80. Mikutano tu kwanza wazee, mikutano tu kwa wazee, ikawa ni majadiliano, majadiliano mpaka pengine watu wakataka kuchecha katika kusikizana mahari, ni husuma hiyo. Lakini mara hatimaye wakaelewana, mara wakielewana harusi ile hufana Sheikh. Maana yake ni wameelewana baada ya kuvutana no. Basi baada ya tawafuka, alhamdulillah, mambo yalikuwa kuwa mazuri kweli kweli. Tayib, wa ghairi dhalika wayati baina an-nasi khusuma au almujadala. Kati ya haya ndio yataja huja kwa watu huo uchesi ama huja kujadiliana. Wakad arafaha ahlul ilm, na wenye elimu wengine wakaleta taarifa kwa kusema ni mudafaatun baina ithnaini bitanazu, ni uchesi mvuchano kati ya wawili bitanazu'i haqqin ladai qadhi, kwa kuvutana kwa jambo la haki mbele ya kadhi, kuvutana kwa jambo la haki mbele ya kadhi. Lakini kuvutana kwa jambo la haki mbele ya kadhi, shati kadhi awe ni nchumpenda haki. Ikiwa kadhi ni nchumpenda haki, basi wawili walochecha kwenye kutaka haki mbele ya kadhi, atajua tu mmoja wake atapata jambo la haki. Si masala ya mume na mke, endaye mbele ndio mwenye haki, kama polisi zetu. Mwanamke ameenda mbele, na mwanamke akishakulia ni hatari, kwa sababu mwanamke aweza kulia kwenye jambo la uongo na wewe ukalia vile vile. Sasa maadamu yamelia mpaka na wewe umelia, kuna cha kuhukumu hapo? Kuhukumu sasa vile atakavyo mwanamke, si hivyo? Ndipo ikawa makadhi kugawanywa kwenye watatu, ni mmoja tu kwenda peponi. Shati ukaze moyo ndugu yangu katika masala ya kuweka usawa. Wayumkinuna an naqul, hapa kisha sema kumalizia, yawezekana sisi kusema innal khusumata hiya almawqifu alladhi, khusuma uchesi ni msimamo ambao yanshau baina shakhsaini, hutokea kati ya watu wawili au ashkhas, ama watu wengi. Na jambo kama inda husuli khilafin ala amrin, wakati wa kutokea tofauti kati ya jambo huquqi, tena jambo ya kihaki, au jinai, ama jambo la kimakosa. Wayatimu raf'uhu lilmahkama, hutimia kulipeleka kwa mahakama, lilfasli fihi, kwa kupambanua kati ya uchesi huo. Tayib, kisha kuna almuhaja wa hajahu qaumun atuhajuni, zote ziko hiyo katika Quran, na ni tamko linalokabiliana na almujadala kwa kuitwa sura kwa jina hilo. Wahajahu muhajatan wa hijajan. Abu Hayyan asema almuhajatu mufaalatu baina ithnaini mukhtalifain, kiuswahili ni mfanyo wa wawili walokhtalifiana, fi hukmaini, kati ya hukumu mbili, katika hukumu mbili, yudli kullu minhuma bihujjatihi, kila mmoja wao awe atadhihirisha hoja zake, ala sifati da'wahu, kwa sifa za analolidai.
Sasa itakuwa hoja ni mjadala, manake natoa huja utoe huja, au sio? Kwa hivyo maneno anakabiliana.